Mimi kwa jina naitwa Bwana Mrisho Masebu, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa FEMA Mining and Drilling Limited. Kampuni ya FEMA Mining and Drilling tunatoa huduma zifuatazo. Tuna kazi za ujenzi wa mabwawa na uchimbaji wa madini ambao kazi vile kuna kazi ya uchorongaji na tuna kazi ya kulipua miamba. Vile vile kampuni yetu vile ina kazi za ujenzi wa barabara katika maeneo mbalimbali ya migodi. Na kazi nyingine kubwa kwa mhitaji yeyote, tunakodisha mitambo ya madini. Sisi timu yetu ina wataalamu, tuna geologist, kuna engineers na tuna vifaa. Kwa hiyo mteja akija, tunakuja tunaangalia, tunaenda kuangalia eneo lake, tunamfanyia utafiti, kwa hiyo tunamshauri njia sahihi ya kuchimba. Kwa hiyo sisi sio kwamba sisi ni wataalamu, tumetumia experience yetu tulionayo kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo kutokana na hiyo elimu tulionayo, tutaangalia namna gani jinsi kumsaidia. Kwa hiyo tuko free, tuko tuseme flexible kuangalia na hali ya Watanzania jinsi ilivyo. Gharama zetu ziko kwa kweli, hata kwenye kandarasi tunaofanya sasa hivi ziko chini sana kulinganisha na wengine.
Na mmejielekeza maeneo gani zaidi, kwa maana ya mikoa ipi ya kimadini?
Sisi tuko katika uchimbaji wa madini aina yoyote, sababu fani yetu sisi haina mipaka. Ila kwa sasa hivi kazi tulizo nazo tunachimba dhahabu. Kupitia maonyesho haya tunaomba wadau wote wenye kazi yote wanaotaka kufanyia utafiti, watakiwa wafanyia uchimbaji, karibuni sana. FEMA Mining and Drilling ndio solution ya kila kitu. Sisi ni Tanzania na timu yetu ni ya Tanzania. Tuna vijana walioiva kutoka chuo kikuu na watu wa level ya chini. Kwa hiyo FEMA Mining ndio solution ya kampuni ndogo inayokuwa katika sekta ya madini. Karibuni sana.
Mimi naamini labda headquarters ziko Mwanza. Sasa kuna mtu ana mgodi labda Tanga au Lindi, anahitaji huduma yenu, anawapataje kiurahisi hapa?
Sisi mawasiliano yapo na tuna timu ya wataalamu. Kwa hiyo akiwa Lindi, hata sasa hivi kuna watu wako Songea wanafanya kazi ya utafiti wa makaa ya mawe. Ukiwa na kazi Lindi, popote pale, tutatuma timu ya wataalamu wanaangalia eneo, baadaye tutafanyia, tunaingia mkataba, tunawachimbia. Kwa hiyo kuna utafiti na uchimbaji. Kwa hiyo popote pale sisi tunafika. Sisi kama FEMA Mining kwanza tunashukuru maonyesho haya yameendelea vizuri na FEMATA timu yao, na pongezi za dhati ziende kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa katika sekta ya madini, na wizara yetu ya madini imekuwa na maono mapana kuwawezesha wazawa katika uchimbaji, umiliki wa maeneo. Na sisi kama FEMA kupitia fursa hii ndio maana tumepata miradi mikubwa ya uchimbaji. Huu mradi tunaofanya sasa hivi ni mradi mkubwa na ni ulikuwa unafanywa na kampuni kubwa, ila kwa kutumia sisi elimu yetu na vifaa vyetu tumeaminiwa na tunafanya uchimbaji ambao ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kwa kutumia platform hii tunaomba kwamba serikali iendelee kutoa fursa kwa wazao wengine kama sisi katika kukuza sekta ya madini.